You may have your blessed seat. Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nina furaha ya wokovu. Si kwa sababu ya matendo yangu mazuri, bali ni kwa neema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua pia umebarikiwa. Ukiona umeingia katika nyumba ya Bwana umebarikiwa na unampenda Mungu. Ndio sababu umeingia katika nyumba yake. Haleluya. Sunday tumewamiss sana la Sunday. Tulikuwa tumetravel mimi na mke wangu, lakini kwa huduma pia. Bwana apewe sifa. Na mahali tulienda tulikuwa Mombasa, tulimuona Mungu, Mungu ambaye ni mwaminifu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. And we had a good time there. We saw the hand of God there. Hallelujah. Because God is ever faithful. He's ever faithful. Hallelujah. So nakukaribisha tu kwa ibada ya siku ya leo, ujisikie ukiwa mahali panafaa katika nyumba ya Bwana. Na Daudi akasema, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Amen. Yes, mahali pale kuna vyote ambavyo unahitaji unapoingia katika madhabahu ya Mungu. Najua wakati walikuwa wakipigana wana wa Israeli na maadui zao ama whatever, mahali kulikuwa na vita yote, ukiingia katika nyumba ya Bwana ilikuwa ni mahali salama. Haleluya. Hapo ukishika madhabahu namna hii hakuna mtu angekutoa pale, hata kama umefanya makosa gani. Ukiweza tu kuingia katika nyumba ya Mungu, wewe ulikuwa unabahatika. So si tumeingia katika nyumba ya Bwana, tumebahatika, tumebarikiwa na tumemwona Mungu. So nataka tuingie kwa Bible study. Mimi sitafanya Bible study kwa sababu I was not prepared for Bible study. Actually, nilikuwa fikiria mchungaji ndio atafanya Bible study kwa sababu timetable yetu iko namna hiyo, lakini nikapata pia Mungu alikuwa amepanga tu yeye asifanye Bible study, yeye afanye mchana, mimi nishike Bible study. So sija prepare Bible study, lakini nilikuwa na neno tu la himizo ya siku ya leo ambayo ninajua kwamba Mungu atatubariki kupitia kwa neno hili ambalo alikuwa akinizungumzia moyoni mwangu. Ilikuwa ni juzi nikiamka kuandaa huu ujumbe. Niliamka usiku wa manane nikiwa nimevunjika moyo sana. Nikiwa niko discouraged. Nikiwa yani nina hofu sana, nikiwa ninasikia tu nina huzuni, yani sikuwa naelewa. And nilikuwa napitia hali ngumu, nilikuwa nikipitia hali ngumu sana. That is ni after kutoka Mombasa. Kuna mambo mengi sana yalinijia katika kichwa changu, nilikuwa najiuliza mbona ninapitia mambo challenges namna hii? Nimemwomba Mungu, nimekuwa faithful kwa kazi yake, nimejitolea kwa mambo mengi sana, lakini ninaona bado mambo yangu hayaendi vile. Mungu ni kama asikii maombi yangu, ni kama kumekuwa na delay ya maombi yangu, ni kama Mungu asikii maombi yangu, ni kama Mungu anijibu. So nikawa ninawaza sana, even I felt like giving up. Bwana apewe sifa. Let us be honest. Sometimes kinafikanga namna hiyo, unasikia mbona mambo inakaa namna hii? Mimi ilifika hiyo time, ikafika time nasikia hai, sasa surely mi nimeomba miaka mingi, nimekuwa nikiomba, ninaombea mambo fulani, nimeombea hayo mambo, sio ni Mungu akinitimizia. Hakuna siku nishaiacha kazi ya Mungu. Nikaacha kazi ya Mungu nikaingia kwa kazi zangu. Nimeacha kazi zangu, nimekuja ili nimtumikie Mungu, lakini naona ni kama Mungu hanisikii. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ninajua kwamba labda si mimi peke yangu ninasikia hivyo, labda kuna mtu mwingine yuko hapa pia anasikia namna hiyo. And so mimi niliamka na nikapiga magoti kuomba Mungu na nikamuita Mungu Baba. Nikamwambia tu leo mimi nataka nikuwe honest na wewe. I'm discouraged. Nimevunjika moyo. I better be honest with you, God. Nimevunjika moyo. Either you have not been hearing my prayers ama you are not answering me. You are silent. You have become silent. Na ninapitia mambo, ninapitia changamoto. Kuna mambo ambayo ninapitia mangumu kwa life yangu. And I feel Discouraged. I better be honest, God. You are my father and I better be honest with you. I'm discouraged. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mpendo ushafika hiyo point ya kusikia sasa mpaka unaambia Mungu tu kweli, unamwambia tu wewe ni baba yangu kweli. Sasa wewe wacha tu nikuambie ukweli, mimi I'm discouraged and I'm about to give up. Kwa sababu you are working this, haiwork. Unafanya hivi, unaomba bila tuambia tumuombe atatusikia, unaona ni kama asikii. Mimi nilifika hiyo point. Challenges zimekuwa nyingi na maombi unaomba nikaona ni kama ifiki. Expectations zangu kwa Mungu anitendee mambo makubwa ilikuwa iko juu sana, especially tukianza mwaka. I had so much expectations that God atanitendea, but naona kwamba maombi yangu ni kama haifiki, ni kama Mungu hasikii. Mungu anaendelea tu kuwa amenyamaza wakati ninapitia mambo magumu, wakati ninaona ni kama Mungu hayuko. God has been silent all along. Na inavunja moyo, inavunja moyo, especially kwamba umeweka matumaini yako kwake na unaangalia unaona ni kama hasikii. Instead ya mambo ikuwe mzuri, mambo inazidi kuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo inaendelea kuwa mabaya. Yani things are getting from bad to worst. They are not getting any better. So unaangalia unasema, ai, surely ni Mungu mimi ndio sijaokoka ama ni namna gani? Unaangalia Mungu unaona kwamba Mungu ni kama hajaweka promises zake. He has not kept his promises. Promise ni nyingi sana ameniwekea, lakini mimi naona ni kama they are not forthcoming. These promises are not forthcoming. So I get discouraged. Na ni kawaida, we are human beings. Mambo kama hayo lazima tupitie. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akawa akaninenea, akaniambia, I love you. And this morning, the message that I have is that God loves us. Despite that we are going through a lot in our lives, God still loves us. Bwana apewe sifa. Na Mungu akaninenea kupitia kwa neno ambalo liko katika Isaia. Alinikumbusha neno liko katika kitabu cha Isaia 40, Isaia 43 verse 4. Kuna kipande kiko hapo tu, nataka lisome. Isaia 43 verse 4 akasema, you are precious and honored in my sight. You are precious and honored in my sight. Mungu akaniambia kwamba mimi ni wa thamana na nimeheshimika mbele za macho yake. While I was despising myself, saying that no, God, you don't love me. God, I don't see you answering my prayers. God, you have not kept your promises upon my life. But now God was telling me, I love you. My son, I love you. Ananiambia, you are precious to me and honored in my sight. So moyo wangu ukaanza kujirudia, nikasema kweli, I am special to God. Mimi ni special kwa Mungu. Kama naweza kuwa honored, kama naweza heshimika mbele ya macho yake, then I am special to him. I am special to him. Labda wewe umekuwa ukipitia kama changamoto kama vile mimi nimekuwa nikipitia na ukavunjika moyo vile mimi nimevunjika moyo wakati mwingine. Mungu anasema kwamba Anasema you are precious and honored before his sight. Honored before his sight. Maana wewe si mtu wa kawaida. You are a special to God. God values you. Mungu anakudhamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakudhamini. Siku ya leo nimekuja kuambia kwamba you are worthy in his sight. Unastahili mbele ya macho ya Mungu. Hata kama mambo inapitia namna gani, bado unastahili mbele ya macho ya Mungu. And God is proud of you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajivunia wewe. Hiyo ndio maneno Mungu alikuwa ananiambia kwamba anajivunia mimi. This is the love that God has for us. Kama kanisa. Haijalishi ni mambo gani unapitia. Wakati mwingine unasikia ni kama Mungu hayuko na Mungu amenyamaza. Yes, God can be silent in your life. God can be silent. He has been silent in my life. Kuna mambo mengi sana niko na anticipate mwaka anitendee. Na amenyamaza. Bado hajanitendea. Mpaka ninajiuliza, jameni, hey, kweli nimeokoka? This is his love for us. At in the book of John 15 verse 16. Hii ndio Mungu alikuwa akininenea, akiniambia sasa angalia hii. You did not choose me, but I chose you. John 15:16. God told me, you did not choose me, but I chose you. Hii inamaanisha nini? Kwamba Mungu mwenyewe yeye anasema yeye ndiye alinichagua, si mimi nilimchagua. Hii inamaanisha he came looking for me and not I looking for him. Not me looking for him, but he came looking for me. Yeye ndiye alikuja kunitafuta, si mimi nilienda kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye alikuja kunitafuta nikiwa kwenye dhambi, nikiwa kwenye dhambi, ninatembea katika dhambi, nikiwa sijielewi mimi ni nani, nikiwa katika maulevi zangu, nikiwa katika usherati wangu, nikiwa katika uhalifu wangu, walking dangerously, kulikuwa ninatembea bila hata kujijua. I could die anytime na nipotee namna hiyo, but he came looking for me. This is the love that he had for me. Ati mpaka alikuja kunitafuta kwa sababu alikuwa ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema I did not choose him. Haukumchagua wewe, lakini yeye ndiye alikuchagua. Uone ile upendo wako nayo juu yako. Ati mpaka siku ya leo amekuweka hai bado muendelee kutembea na yeye katika hii safari. Hata kama unaona una struggle, unapitia mambo magani katika maisha yako, bado Mungu anakupenda. Kama alikuja mwenyewe kukutafuta, anasema kwamba si wewe ulimtafuta, yeye ndiye alikutafuta. Katika dhambi zako, ukiwa umepotelea katika dhambi huko bila kujielewa, bila kujua, akasema I love you. Come, come, I need you. Akastruggle na wewe. Some of us, we struggled with salvation. Salvation kwetu haikuwa rahisi. We received it. It is a gift. Tuliipokea. Lakini kui embrace sasa ati tushike laini haikuwa rahisi. Labda kwako wewe uliokoka tu pap na mara moja ukaingia na ukaendelea tu. Ukaendelea basi nimeokoka. Na ukaendelea Bwana asifiwe. But some of us, we struggled. We struggled with God and with men. And we prevailed. Bwana Yesu asifiwe. Tuli struggle katika wokovu. Na Mungu kwa sababu alitupenda. Mungu kwa sababu alitupenda, hata siku ya leo tuko na yeye. Tunatembea na yeye. I am telling you, I was feeling like I can give up on this salvation. But God told me, remember, remember, I chose you. You did not choose me. Kumaanisha hii wokovu hii ulipata hii, Hii wokovu nilikuletea, nilikutafuta, nikakupatia. Bwana Yesu asifiwe. And I said, wow, wow, kweli Mungu nimekubali kwamba ulinitafuta mimi, ukanitafuta nikiwa nimepotelea kwenye ulimwengu, ukanitafuta. Because kuna watu wengi wamepotelea kwa ulimwengu na saa hii hata kuwatoa huko ni ngumu. Ni Roho wa Mungu peke yake ndiye anaweza. Unajua kuokoka ni Mungu anaokoa, si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hawezi okoa, ni Mungu peke yake huokoa. And ukiangalia watu wengine wameanguka kwenye dhambi bana, unawasikilia mpaka huruma. Unauliza, jameni, huyu atawaiokoka kweli? Huyu atawaimjua Mungu kweli? Unajua kuna kitu inauma kama mtu amekufia kwenye dhambi. Hiyo ndio sasa mimi huwa nakuja kurealize. Muona uchungu sana mtu akifia kwenye dhambi. God told me, I chose you. You did not choose me, but I chose you. Even when I was a sinner, hata wakati nilipo kwenye dhambi, I was in God's mind. Nilikuwa katika mawazo ya Mungu. Mungu bado alikuwa ananiwaza nikiwa kwenye dhambi bado. Bwana asifiwe. Nikiwa kwa mitaa ya Dandora huko. Mimi nimelelewa Dandora bana. Na Dandora, Kayole, hizo area. Mimi by the way nilikuwa navuka Kayole, nikiharibu Dandora, navuka Kayole, naenda kujificha huko. Bwana asifiwe. Siku mbili tatu hivi najificha Kayole. And then kukipoa ninarudi Dandora. Nilikuwa navukia kwa hii waya za stima. Kuna hizi waya za stima za kuanga hapa. Kwa vuka hizo na navuka usiku, usiku wa manane. Bwana apewe sifa. Na usiku wa manane ndio unajua kuangalia kama kuna watu wanakuja. Unajua kila hata mwizi akikutana na mwizi bado anahandwa bado. Sasa nilikuwa naangalianga, unainamanga namna hii. Unachuchuma, unaangalia hivi uone kama unaona watu. Usiku watu wanaendanga namna hiyo. Unachuchumanga hivi ndio unaangalia kwa sky unaona tumutu. Ukiona tumutu unajificha kwanza. Bwana apewe sifa. Juu juu ni nani unakutana na wao. Nilikuwa na cross hiyo njia. Hiyo time yote nilikuwa katika mawazo ya Mungu. Mungu alikuwa ananitafuta bado. God demonstrated that his love for me was unconditional. Upendo wa Mungu kwangu ulikuwa ni hauna condition. Condition ni masharti. Haukuwa na masharti yoyote ile. Hakuniwekea masharti ndio nipende. Alinipenda vile mimi nilikuwa. Hallelujah. Alinipenda tu jinsi mimi nilikuwa. Kwa sababu alinichagua, akanipenda hivyo hivyo. You know, when we speak about masharti, kupenda na masharti. Unajua, naweza nikasema mimi ninakupenda, wewe ni rafiki yangu. Chairman, wewe ni rafiki yangu, ninakupenda. But there is condition kwa hiyo upendo wangu na wewe. Unlike upendo wangu na mke wangu. Upendo wangu na mke wangu na mtoto wangu ni tofauti. Mke wangu nampenda bila masharti, vile alivyo tu nampenda. Hata wakati mwingine akinikosea ni sawa. Lakini wewe upendo wangu na wewe iko na masharti. Ukinikosea upendo wetu ndio ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. But my wife amenikosea mara mingi, ninamsamehe na tunaendelea. Vile mimi ninapenda mtoto wangu, nampenda unconditional, si kama vile napenda mtoto wa mtu mwingine. Sijui kama unani understand. Vile mimi ninapenda mtoto wangu, si vile ninapenda mtoto wa mtu mwingine. Mtoto wangu nampenda unconditionally. Bwana apewe sifa. Simwekei masharti yoyote, ni mtoto wangu. Mungu anakupenda namna hiyo bila masharti. Wewe ni mtoto wake. Hata ukikosea bado, ukirudi kwake bado anakupenda. Kuna watu tulikosana na wao mpaka wa leo hatujawahi rudia na upendo. Ndio tulisamehe, nilimsamehea, tulisameheana, lakini hakuna upendo tena. Bwana Yesu asifiwe. But God, his love to us is unconditional. Upendo wetu kwa Mungu, upendo wa Mungu kwetu sisi hauna masharti yoyote. Alitupenda jinsi tulivyo, tukiwa wenye dhambi.
Na nilikwambia wakati mwingine, nikamwambia salvation is a journey, it's a process. Salvation ni umepokea salvation, ni kuanza kutembea, ni safari sasa ya kwenda ukitengenezangwa. Unaenda ukitengenezwa, unaenda ukiachanga vitu zingine, ukiachilianga vitu zingine, vitu zingine, tabia zingine unaenda ukiziacha, kwa sababu Mungu anakujua, anajua wewe weakness zako, anajua wewe ni mwenye dhambi. Wakati Mungu aliweka 10 commandments, wakati aliziweka 10 commandments, aliziweka ili ujue wewe kwamba hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi fuata hizo 10 commandments. Na that's why aliachia neema. That's why aliachilia grace. Because alijua sisi hatuwezi the 10 commandments. Ama kama unaziweza sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza hizi 10 commandments, afadhali wewe. Aliweka hizi 10 commandments ndio ujue kwamba wewe hauwezi. Ni kwa neema yake, ni mpaka umkubali Kristo ndani ya maisha yako, yeye ndio akuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. So katika hali ya kustruggle kwangu, God akaniambia kwamba my love to you is unconditional. Unafanya dhambi, unakuja unaomba na unanirudia bado, na tunaendelea na wewe na safari. Niende nikikutengeneza mpaka siku ya mwisho. Hallelujah. Mpaka siku ya mwisho. Na Mungu pia akawa ananizungumzia bado in the book of John chapter 3:16. John 3:16. Yote tunaijua. Hii yote Mungu alikuwa akiniflashia back ananiambia kumbuka, kumbuka, kumbuka hii John 3:16. A common verse na kila mmoja wetu. For God so loved the world that he gave his only begotten son, na ili kila ambaye amwaminie hatapotea bali atapokea uzima wa milele. Mungu, kwa hii neno Mungu alikuwa akinizungumzia mimi personally. Wachana na mambo ya world. Mimi personally alikuwa ni, sasa nikawa nikijiuliza nikisema kwamba na kweli Mungu akamtoa mwanae wa pekee kwa ajili yangu, si kwa sababu ya ulimwengu, kwa ajili yangu. Because sijui wewe kwako iko namna gani, lakini sasa mimi hii, unajua kuna mahali Paulo ukiangalia in the Romans chapter 8, Paulo akiongea kuhusu upendo wa Mungu, akiongea upendo wa Mungu, alikuwa anasema chapter 8 ya Romans, Paulo anajaribu kuexpress akisema kwamba ilimit it so hard, akasema kwamba mpaka Mungu wewe sasa si alitukufia sisi, ulinikufia mimi. Yeye mwenyewe anasema yeye personally, ulinikufia mimi, ukachukua dhambi zangu, ukachukua aibu zangu mimi personally. Now I'm putting this word personally yangu ati for God so loved me that he gave his one and only son, that if I believe in him, I will not perish, but I will have eternal life. This was me now. Mungu akinena kupitia kwa hii neno, akiniambia kwamba nilimtoa mwanao pekee kwa sababu yako, si kwa sababu ya ulimwengu, sasa kwa sababu yangu. I'm taking it personal kama vile Paulo in Romans chapter 8 vile naichukua kwamba yeye mwenyewe his only begotten son paid my debts. Akalipa dhambi zangu, akalipa deni ya dhambi zangu, mimi ambaye nilikuwa mwenye dhambi, mimi ambaye nilifanya mambo mengine ambayo na sasa mimi nimefanya dhambi nyingi, lakini labda sijui wewe, labda wewe umefanya zingine kubwa hata kuniliko. Bali mimi naongelea mahali pangu mimi mwenyewe, zile dhambi nilifanya alinisamehea. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo Mungu alikuwa akininenea wakati nilikuwa najaribu kulalamika mbele zake, nikilalamika nikisema Mungu ni kama umenisahau. But God told me I love you the way you are. Bwana apewe sifa.
Na kwamba hii mambo yote unapitia ninajua, si ati sijui, ninayajua. But remember, when God is silent, kuna kazi anafanya. I came to realize kweli mimi hata sikuwa na stahili kuokoka. Kwa mambo mimi nishaifanya, sikuwa na stahili kuokoka. Bwana apewe sifa. Hii nini sikuwa na deserve. Hii salvation sikuwa na deserve. Ni kwa mapenzi yake alinipatia. Bwana apewe sifa. And so I need only to believe in his word to be saved. We only need to believe in the word of God. Ndio nasema kwamba those whoever believe in him, yule atakaye mkubali ataokolewa. We ambaye umemkubali Kristo umeokolewa. Bwana apewe sifa. Umeokolewa na mambo mengi sana. Then I was looking behind, nikiangalia mambo mimi nishaipitia kutoka utoto wangu kufika mahali nimefika, nikaona na ni kweli Mungu umeniokoa. Kuna mambo mengi ambayo nimepitia kwa life. If it was not for God, I will not be alive today. Bwana Yesu asifiwe. I will not be alive today. So nikaangalia nikasema kweli I need not to kulalamika tena. Sifai kulalamika tena. In fact nafaa kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Alisema atanihifadhi, amenihifadhi mpaka siku ya leo. Bwana apewe sifa. Ati ingawaje hata ninapitia mambo magumu, bado yuko na mimi. Ni mwaminifu, hajaiacha nizame, hajaiacha nichomeke. Anasema kwamba hata ingawaje nitapitia kwenye maji mengi, sitazama. Anasema kwamba hata kama nitapitia kwenye moto, because kupitia nitapitia kwa hiyo yote, lakini sitachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Sitachomeka. So this morning, let us experience the love of God. Wacheni tuone huu upendo wa Mungu mkubwa ambayo ako nayo kwetu. Hata kama mambo inakaa namna gani, kwanza tuangalie upendo wake. Haleluya. Tuangalie ule upendo ambao ako nao kwetu. Na wakati mwingine inafika kama sisi wanadamu tunaangalia maisha yetu vile ilivyo. Mimi kama unaangalia unaona kwamba kuna watu mlikuwa na wao na washasonga mbele, maisha yao inaenda vizuri, wako mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Wamefaulu. Unaangalia unaona kweli hawa ni watu, hii ilikuwa rika yangu, wanaendesha magari, wako na manyumba yao, wengine wanaishi kwa manyumba zao, wengine wako na familia kubwa, eh? Wengine wanaitwa maguka, mashosho, bado wewe uko tu. Unaangalia unasema, na vile mimi huwa ninaomba na nina fast, nimecommit time yangu, pesa zangu, kila kitu yangu kwa kazi ya Mungu, lakini watu wengine bado ninaona tu wako mbele zangu tu, wamesonga wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vali unafika bana, unasema hii maisha bana hii, Mungu uko wapi? Where are you my God? That rika yako ndio wanakupea lift. Ha? Wanakupea lift. Unapoona rika yako lift, hata wengine ni wadogo wako wanakupatia lift. Unashindwa, kwani mimi Mungu gani unatumikia? Na vile nimejitoa kwa kazi ya Mungu. Well, these are the questions that let us be honest with one another. Hizi ndio maswali sijiuliza. Unajua, mbona mimi nimemtumikia Mungu namna hiyo? Nimemtumikia Mungu kwa muda wangu wote. Mimi kasa hii nina miaka karibu mbao, niko na miaka inaenda kama mbao hivi nikimtumikia Mungu. Nikiserve God faithfully. Sijai hata siku moja hata church, kukuja church. Hata nikiwa mgonjwa ninakuja church bado. Mungu hajai, Mungu yani ninaangalia hivi nasema mbona mimi hizi vitu zote mimi nimefanya, lakini kuna watu wengine wako mbele zangu. Mungu akaanza kuniambia haya, huyu ni shetani anakuhubiria. This is the enemy now, preaching to you.
Shetani anakuambia kwamba Mungu amekusahau. Wewe hata hiyo kwenda kanisa unaendanga ni bure. Hiyo maombi unaombanga ni bure. Hiyo fasting una fasting ni bure. Hii kusoma neno unasomanga neno ni bure. Shetani anakuambia mambo kama hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa naangalia nasema, ai God, mimi tu niwe natazamia. Kwa mambo yote mimi ninapitia ni wewe tu ninatazamia Bwana. Niongeleshe Bwana. Ponya moyo wangu. Moyo wangu umevunjika. Niponye. Nahitaji msaada wako saa hii. Hata si kesho, na uhitaji saa hii. Najua Mungu akanipatia Psalms 20 verse 3 verse 4 to 4. Psalms 20 verse 3 to 4. Na hii ndio maombi yangu kwako. Wewe ambaye umekuwa umejitolea kwa kazi ya Mungu, wewe ambaye umekuwa haujai kosa hata siku moja kuombea wengine, hujai kosa kumtolea Mungu kwa kazi yake, hujai kosa kuingia katika nyumba ya Mungu kwa sababu umeweka imani yako kwake. Hii ndio maombi yangu kwako. Ati may he remember your sacrifices. Na Mungu azikumbuke sadaka zako and accept your burnt offerings. Na akubali hizo sadaka zako za kuteketeza. Number verse 4. May he give you the desires of your heart and make all your plans succeed. Hata kama mambo inakaa namna gani. Daudi akawa anasema kwamba anaomba kwamba Mungu azikubali sadaka hizo zako. Hizo sadaka zako Mungu azikubali. Hizo sadaka zako za kuteketeza Mungu azikubali. Unajua sadaka za kuteketeza, eh? Let us speak. Sadaka za kuteketeza ni sadaka zile, yani hiyo ni ile unajibakishianga bila kitu. Bwana apewe sifa. Ni ile sadaka unatoa. Unajua hiyo sadaka ya kuteketeza ilikuwa inachomeka kila kitu inaisha. So na wewe sadaka yako ya kuteketeza ni wakati unatoa unabaki hauna kitu. I have come to that level. Mimi nishaifika to that level. Nimetoa nimebaki bila kitu. Nimetoa mpaka nikafika kufikia kutoka mpaka kwa nyumba yangu, nikatoa vitu kwa sababu ya kazi ya Mungu. These are the sacrifices. Daudi anasema kwamba Mungu na azikubali hizo sadaka zako za kujitolea. Mungu azikumbuke. It is not in vain, mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, siku ya leo nimekuja kukuambia it is not in vain. Unaweza kuona ni kama ni kupoteza wakati wako, ni kupoteza kile ulicho nacho. Ninakwambia Mungu anakuja kuzikumbuka hizo sadaka zote umekuwa umetoa, hayo machozi yote umekuwa ukilia, kuna wakati Mungu anakuja kukumbuka. God will remember. God is not like man. Mwanadamu unaweza ukamtendea na asahau. Kwani ni wangapi umetendea mazuri na wakasahau? But God will not forget. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema, may he remember your sacrifices. The sacrifices that you have been giving. Kujitolea kule umekuwa ukijitolea. Na Mungu azikubali hizo sadaka zako za kuteketeza. Hizo sadaka unatoanga unabaki hauna, unakuwa sasa wewe unaona ni sasa kwa kweli unajua saa ingine, let us be honest. Today me I want to be honest even with my God. Saa zingine unatoa, unaangalia unasema, na sasa mimi nimetoa, nimebaki na nini? Nimebaki na nini? Nimebaki naye Mungu tu peke yake. There was a time mimi tulikuja fundraising hapa na nili wipe kila kitu nilikuwa nayo kwa nyumba. Pesa ile nilikuwa nayo kwa nyumba, and went back home bila kitu. I remember that day. Mpaka mke wangu akaanza kunisomea. Akaanza kuniambia, wewe unajua uko mpaka na watoto wewe. Uko na mtoto mdogo kama huyo Leo atakula nini? Juu sasa unaniambia sasa umetoa yote kwa kanisa, tutakula nini? Kaambia tu acha, Mungu ni mwaminifu. Tungoje. Nimetoa yote kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kuna mahali uliona nikienda kufanya mambo mengine ama nikajinunulia kitu, tumetoa kwa sababu ya kazi ya Mungu. We relax. But I'm telling you, she's a witness. Asubuhi yake alikuwa na shopping nyingine na kama ya mwenda. Shopping. Muulize atakwambia.
Because God has never failed those that put their trust in him. Wewe ambaye umeweka matumaini yako kwa Mungu, Mungu hatawahi kukufail. Mungu atazikumbuka hizo sadaka zako. Na ni mzuri kutoa hizi sadaka. Kwanza hizi za kuteketeza hizi. Hizi unatoanga unabaki bila kitu, sasa unamwambia Mungu, unaona sasa Mungu sina kitu yoyote, niko hivyo. Hizo sadaka Mungu huzikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema, may he remember all your sacrifices and accept your burnt offerings. May he give you the desires of your heart. Kuna kitu inakuja baada ya kutoa hizi sadaka zote, Mungu akizikumbuka. Mungu akizikumbuka, he will meet the desires of your heart. Kile unatamaningi Mungu atakupatia. Iko kile moyo wako huwa unatamani, kwa wakati, kwa wakati Mungu atakupatia. Rest assured, kwa wakati ikifika Mungu atakupatia. Anasema and he will make your plans to succeed. Ni plan gani hizo uko nazo? Ni mipango gani hiyo uko nayo? Wakati unapomtolea Mungu hizi sadaka za kujitolea, Kuja unakuja unapanguza hii madhabahu inang'ara, unapanguza huku kote bila, na hakuna mtu anakulipa, ni Mungu unaangalia. There was a time mama alikuwa anatengeneza hii madhabahu, anang'arisha anang'arisha mpaka vioo. Na siku moja akasema kwa madhabahu hapa, akasema wakati mimi ninafanya hiyo kazi yote, ninaosha huku na ninafanya nini, musikia ni kama ninaosha mwili wa Kristo. Some revelations come wakati unapoingia katika kazi ya Mungu. Anasema kwamba may your plans succeed. Zile mipango yote uko nayo i succeed because uko na mipango. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mipango. Uko na mipango, wakati mmoja nitajenga nyumba yangu, wakati mmoja nitakuwa na gari langu, wakati mmoja watoto wangu wataenda ng'ambo. These are the plans that you have. May God make them succeed because it is possible. Anasema atazikumbuka hizo sadaka zako na hizo sadaka za kuteketezwa. Ole wako wewe utoangi sadaka. Ole wako ujitoleangi. Maana Paulo anatukumbusha kwamba mwili huu ni sadaka iliyo hai. Ukatoa mwili wako kwa kazi ya Mungu. Hii ni sadaka iliyo hai. Mungu hataisahau. Hata hiyo Mungu hataisahau. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians chapter 5. No, Ephesians chapter 3, verse 17 to 19. That Christ may dwell in your hearts through faith. That you, being rooted and grounded in love, verse 18, may be able to comprehend with all the saints what is the width and the length and the depth and the height, to know the love of Christ, which passes knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. That Christ may dwell in your hearts, that Christ may make his home in your heart, may come in your heart. Afanye nyumbani, afanye katika moyo wako, afanye nyumbani, ili ukapate kujua urefu na mapana, na udeepness. Udeep unaitangaje na Kiswahili? Udeep kulika, na Kikuyu ni kulika. Na Kiswahili inaitangwaje kwenda deep? Kina na kina cha upendo ule Mungu ako nayo kwa sababu ya imani. Wale ambao wakomeka imani yao kwa huyu Mungu, Mungu awafunulie hiyo, awafunulie ile upendo, upana wake huo upendo. Sijui kama unaelewa upendo huo Mungu, uone huo upendo, because some of us hatujaona upendo wa Mungu, tuko very blind kuona upendo wa Mungu. Wewe unaangalia kile unapitia saa hii. Mimi at that time nilikuwa naangalia kile ninapitia, kile Mungu hajanitendea at that time. But today God is telling me, God is telling me that When he makes his love home in my heart, nitaanza kuona huo upendo wake, nitapata understanding ya huo upendo wake. Ati tukue grounded kwa huo upendo wa Mungu. Na narudi anasemaje? Maybe we may be able to comprehend. Hapo ndo tunaweza tukaanza kushikanisha urefu na upana na kina cha upendo huu wa huyu Mungu. Au asemaje? To know the love of Christ which passes knowledge. Ati tujue upendo huu wa Kristo ambao umepita fahamu zetu, that we may be filled with all the fullness of God, ili tukajazwe na huo uwepo wa Mungu ndani yetu. Life saa ingine inaweza kuwa tricky. Life saa ingine inaweza kukalia mbaya. But mpendwa, nataka kuambia hivi, wakati mambo yote yanakufanyikia hivyo yote, unaona inaenda namna hiyo, inaenda mambo unaona ni kama haiendi vile unataka, mkumbuke Mungu. Kumbuka upendo wa Mungu. Mkumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingia kwenye neno, anza kusoma neno. Na wakati utakaposoma neno, upendo wa Mungu utaanza kukujia. Utaanza kuona kweli mahali Mungu amekutoa. Utaangalia nyuma mahali umetoka na mahali unaenda, unaona kweli Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu siku ya leo Mungu ananiambia hivi, nikuambie hivi. Usijikompare na mtu yoyote. Usijaribu kujikompare na mtu yoyote. Usiangalie kuna watu mlikuwa nao mahali stage wako mbele yako. Usijaribu kujikompare namna hiyo mpendwa. Leo Mungu amekuja kuniambia namna hiyo. Na Mungu alikubalia hizo shida uko nazo ama hiyo hali unapitia saa hii ili apime imani yako. Apime hiyo imani yako. Shida huwa zinakuja katika maisha yetu, Mungu anazikubalia ili upitie katika hizo shida, na ukishinda Mungu anafurahia, Mungu anasherekea, Mungu anakuwa na imani na wewe. Shida huwa zinakuja ili Mungu atuinue katika level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao unapitia hali ngumu kwa life saa hii, unaona ni kama Mungu amekukataa, ni kama Mungu hakuoni, ni kama Mungu hasikii maombi yako, ni kama Mungu hazionangi sadaka zako. Siku ya leo nimekuja kukuambia kwamba Mungu anakuja kwa wakati wake kukuinua. Unapopitia hayo majaribu, majaribu ni mazuri. And know that majaribu ni part ya vita zetu za kiroho. Discouragement is a great part of our spiritual battles. Na lazima ikam kwa life yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mambo kama hao uanze kuiona kwa life yako, ndio Mungu akuje akuinue, ukuwe na ushuhuda. Bwana apewe sifa. Hakuna wakati utapita majaribu. Majaribu lazima upitane nayo, upigane nayo. Ninakumbuka wakati mmoja nikiwa shule, when I was in primary school, kulikuwa na mbio shule. Watu walikuwa wakichaguliwa wale watu wanaendanga mbio. Bwana apewe sifa. Na mimi nikaingia kwa hiyo lot, kwa sababu unajua mlikuwa mnabebwa na gari mnaenda, mkienda huko hivyo kuna vitu mnakula. Ulikuwa sikia story na wale walikuwa wanaendanga huko mbio, mnakula mkate huko na soda. Bwana apewe sifa. So mimi nikaingia kwa hiyo timu. Na kwa ujanja wangu, because nilikuwa nasema ya relay nitaweza. Nikaingia kwa ile cross, inaitwa cross country ile ya kuzunguka kwanza. Na nikaingia kwa hiyo timu. Na tukaanza hizo mbio, na kwa ujanja wangu nikajificha. Chwa, nikaondokea nikajificha kidogo. Watu wakakimbia wakaenda malap kama mbili tatu hivyo, alafu nikajoin. Tena nikajoin tena. Tukaanza nao. Unajua wamechoka choka sasa. So wakati ilifika ni lap ya mwisho, zile kengele ilipigwa. Guess nini? Nilitoka mukuku mbele. Mimi nilikuwa number 1 huko mbele. Na nikapewa certificate. Nikashangiliwa, nikapewa mpaka certificate. Na nikachaguliwa mmoja wa kwenda kushindana. Kwenda, zilikuwa ni provincial. Tuende provincial. Nikachaguliwa kwa sababu ya ujanja, nikachaguliwa. Na siku ambao tulienda tukaanza kukimbia sasa, nikaingia kwenye race yenyewe, race ya ukweli yenyewe sasa. Na tulipokimbia lap za mbili za kwanza nini, nikaanza kuona nimebaki nyuma. Nikajaribu kuangana, mbio si rahisi. Bwana apewe sifa. Si rahisi. Nikatolewa. Hata ni mimi nilijitoa kwanza. Ni mimi nilijitoa, ilinishinda.
Bwana apewe sifa. Lakini kumbuka kule nilideny mtu mwingine number 1 sababu ya ujanja, si kupitia hiyo mbio, na mbio inataka endurance. Bwana apewe sifa. Inataka endurance ndio ufanye nini? Ushinde. So mimi nilipiga shortcut. Kuna majaribu hautapitia shortcut, mpendwa. Na kwa Mungu hakunanga shortcut. Kuna mambo lazima utapitia ndio upate ile certificate ya kuinuliwa katika level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. So God anapokupitisha katika mtihani, maliza huo mtihani. Maliza huo mtihani. Kuna watu wengi ambao wana give up along the way na wanakosa ile zawadi. Unakosa ile prize ya yule Mungu, ule mtu atavumilia amalize mpaka mwisho. So Mungu akawa ananiambia, bana, hizi vitu unaona unapitia hizi ni majaribu Mungu amekuwekea. Pitia hayo majaribu na ukitoboa kuna zawadi. Utainua level nyingine. Kuna mtu siku ya leo, mambo unapitia kwa life yako, mambo unapitia kwa maisha yako, unaona ni kama Mungu amekusahau. Mungu hajakusahau, ni mtihani tu. Na ujue mtihani huwa ni ya muda, it is seasonal. Huwa inakuja na inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haubakiki class moja. Sasa watoto wamefunga shule. Tukifungua shule kuna wanaenda level nyingine. Kuna ule anaenda level grade 3, kuna mwingine anaenda grade 4, 5, 6, mwingine anaenda university. These are levels. Hata kwa majaribu iko namna hiyo. Saa hii uko na hii majaribu. Leo hii unaona ni kama ni ngumu. Utapita hiyo. Sasa Mungu atakupeleka kwa ingine tena. And God is proud of that. Wakati unapata hizi majaribu na unatoboa. Usikufe moyo mpendwa, usivunjike moyo kwa sababu ya majaribu inakuja. Majaribu ni ya muda. Hallelujah. Na unajua nini? Wakati unapopitia wakati majaribu na unakubali Mungu aweze. Unajua, ndio nilikuwa nakwambia usijaribu kujikompea na mtu mwingine. Usijikompee. Wewe uko kivyako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko kivyako na Mungu. Unajua God, and this is my prayer to you. Maombi yangu kwako ni kwamba leo Mungu akurushe mbele. Akurushe mbele mambo ungefanya miaka 10, miaka 20 ama miaka 50, Mungu ayafanye na muda mchache. Because it is possible. Yes. Maana nasema kwamba kwa mwaka ni mwaka moja inaweza kuwa ni miaka 1000 kwa Mungu. Na miaka 1000 kwa Mungu inaweza kuwa ni mwaka mmoja. Kwa hivyo mambo anaweza kukutendea, anaweza kukutendea mambo ya hata ya miaka 10. Kitu ungefanya na miaka 10 akufanyia na siku moja. Bwana apewe sifa. That's why nakwambia usijikompare na mtu mwingine. Ukiona mwingine akiendesha gari, wachana na yeye. Mwambie Mungu nataka yako. Mwambie nataka mimi, nataka Mungu, nataka unipatie yangu. Lakini usiseme kama yake, because God atakupatia kile ni kizuri. The best. When you wait, he will give you the best. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia mwingine utamania mwingine, na ujui mambo hii mtu alifanyia ndio apate hiyo. It will be very unfortunate. So amini Mungu. Muamini Mungu. Mungu anaweza kukutendea. Wakati unapopita majaribu, ukipita majaribu namna hii, there is a gift that you are given. There is a price that you get when you go through tribulations. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu haikuji kutumaliza, watu wa Mungu. Majaribu haikuji kutumaliza, ni ya season, ni ya muda tu. Bwana Yesu asifiwe. And there is a time to be remembered. Wakati unapopitia mambo magumu, hali ngumu ya life, there is a time to be remembered. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu huja kukukumbuka. Mungu anataka kukumbuka. Mungu si kama mwanadamu usahau. Nimekuambia kwamba Mungu ukumbuka. Mungu alimkumbuka Zakaria na Elizabeth. Waliishi bila watoto, lakini ilifika Mungu akawabariki.
Akawapatia mtoto ambaye hakuwa mtoto wa kawaida. Baada ya muda mrefu wakapokea John the Baptist. Bwana Yesu asifiwe. God kumbuka, he remembers his people. Come faithful. Endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Endelea kumungoja, atakukumbuka. Mungu akamkumbuka Hana the barren. Hana alikuwa tasa, Mungu alimkumbuka. Unajua hii story, mimi saa ingine Mungu anafanya study ya story ya Hana ambayo iko First Samuel chapter 1. Naangalia historia ya huyu mama, nasema kweli Mungu ni wa maajabu. Ati wakati huyu Eli alikuwa kuja kumwambia huyu mama, wewe ni mama ni mlevi hii asubuhi. Hakujua kwamba huyu mama anamwambia wewe mama mlevi wewe, hati ndio amebeba replacement yake. Ndio atakuja kubeba replacement yake. Samuel alikuja kumreplace Eli. Bwana Yesu asifiwe. Maybe hao watu wanakudharau linki, watu wanakuitanga majina. Wengine wakikuona wanakuchukia tu bure tu namna hiyo. Maybe wewe ndio unakuja kureplace hizo position zao. Maybe God atakuja kukos ureplace hizo position zao. Hawa watu kudharau. Hawa watu wanaanga wewe ni kama si mtu. May God, kama Mungu Eli alimuita huyu mama mlevi. Akasema wewe mama, wewe ni mlevi wewe. Unakuja kwa church huku umelewa lewa hapa wewe. Na yet huyu mama ndio alibeba ule mtu alikuja kumreplace. Ule Mungu alisema akamuondoa akasema wewe sasa story yako sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu hupenda kuheshimu watu because watu ndio milango. Na ukitembeanga namna hii juanga watu ndio milango. Heshimingi watu. Usimuone mtu siku ya leo yuko chini ukamdharau. Uko na huyu ati huyu mtu. Watu ndio milango. Men are doors. Men are gates. Bwana asifiwe. Kuna mtu tu unamwangalia tu namna hii, lakini huyu mtu ndiye atakuja kufungulia mlango ya life yako. Huyu ndio atakuja kufungua mlango ile utapitia to succeed. Huyu ndio destiny connector wako. Huyu mtu labda unadharau. Huyu mtu labda unangasi mtu. Salimianga watu. Bwana Yesu asifiwe. Salimianga kila mtu. Heshimingi kila mtu. Bwana apewe sifa. Mungu alimkumbuka Joseph. The cup bearer remembered Joseph. The cup bearer alimkumbuka Yusufu. Yusufu akiwa pale kwenye gereza, the cup bearer akamkumbuka. Mungu atakosu watu wakukumbuke. Haleluya. Mungu atakosu watu wakukumbuke. Watu walikuwa wamekusahau, God will make them remember you. The cup bearer alisema, nimekumbuka kuna mtu huko jela alikuwa anaitwa Yusufu, alinitafsiria ndoto yangu na ikakuwa ya ukweli. Na mfalme akasema aende aletwe. Life yake ikachange. Mtu alikuwa amesahaulika na ndugu zake, mtu alikuwa ametupwa akasahaulike na kila mtu, but the cupbearer akamkumbuka. May God today cause people to remember you. Mungu akose watu walikuwa wamekusahau wakukumbuke. Watu wameshika destiny zako wakukumbuke siku ya leo. In the name of Jesus. Maybe ule mtu ameshikilia hatima yako asilale. Asilale mpaka kuleta hiyo hatima yako, mpaka akutane na wewe, akupatie hiyo hatima yako ameshikilia. Bwana apewe sifa. Because it is possible. Mfalme hakulala. Hakulala. Akasema niletewe kitabu ya kumbukumbu, niletewe kitabu ya kumbukumbu. Amekosa usingizi. Akasema niletewe kitabu ya kumbukumbu. Na alipoletewa kitabu ya kumbukumbu akauliza ni nani tunafaa tumzawadi kwa kazi nzuri alifanya. Akasema Mordekai. Wakasema Mordekai. Mordekai akakumbukwa. Yule mtu ameshikilia hatima yako, Mungu amukose asilale mahali alipo, because kuna mtu ako na destiny yako. Nimekwambia wanadamu ndio milango. Men are gates, men are doors. Hao ndio wakufungulia milango ya uingie katika hatima yako.
Bwana Yesu asifiwe. The cupbearer akakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Yusufu jela. Na kesho yake huyu mtu akafanyika kuwa prime minister. Wehe. Wakati wa kukumbukwa, wakati wa kukumbukwa, wapende wasipende, wewe unainuliwangwa. Mahali wamekutupa kwa shimo ya kusahaulika, ulikuwa umetupwa kwa shimo ya kusahaulika wewe, wapende wasipende, Mungu akaanza kukuinua namna hii. Akaanza, hawatazuilia, hawatazuilia. The cupbearer remembered Joseph. Hata utakumbukwa, hata wewe utakumbukwa. Despite mambo unapitia, unaona challenges zimekupitia mpaka unasikia kuvunjika moyo, Mungu atakukumbuka. Mungu atakukumbuka kwa wakati ukifika, Mungu atakukumbuka. Believe God and be patient. Mungu ananiambia believe in him and be patient. Endelea kumwamini Mungu na ukuwe na subira. Subira, Waswahili husema uvuta heri. Subiri Mungu. Wait on him. Those who wait in him, they shall renew their strength. Your strength shall be renewed. Katika moyo wako kuwa na hiyo kutulia. Ambia moyo wako ukapate kutulia na ukaembeleza Mungu ukiwa umetulia. Si umeomba, si umefast, si umetoa sacrifices zako, msubiri Mungu. Wait on him. Na Psalms chapter 40 inasema, I waited patiently for the Lord. I waited patiently for the Lord. Hii inataka mtu ako na subira. Kuna watu kwa life hawananga subira. Na usikuwe mmoja wao watu wananga subira wewe. Usikubali mtu wewe ukuwe ni mtu ule unataka vitu za haraka haraka, vitu za microwave, Baraka za haraka haraka. Usikuwe hiyo type wewe. Kuwa na patience. Sema patience. Sema patience. Yes, ukuwe na hiyo patience, ukuwe na subira. Daudi anasema I waited for the Lord patiently. I waited patiently for the Lord. Then what happened when we waited him for the... Hebu tusome, chairman. Psalms chapter 40 verse 1. I waited patiently for the Lord. Nisome na kizungu tafadhali.
I waited patiently for the Lord, and he inclined unto me and heard my cry.
He inclined unto me. Then he inclined unto me. Anasema na akani inamia namna hii, akanipea sikio lake namna hii. And sometimes sisi wakati tunapitia hali ngumu sana ya life ni kwa sababu hatumngoji Bwana. Badala ya tumsubiri Bwana, tunakuwa na haraka sana. Unamuomba Mungu leo hapa, badala umsubiri hapa, unasonga. Unakuja hapa tena. Unamwombea Mungu hapa, unamwombea Mungu. You know God. God ni Mungu wa majira. Na ni Mungu wa seasons, anakujaga na seasons, na kuna mahali pake, kuna point zake anakuja. Si kila mahali tu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. God alikuwa amepanga akuje hapo mahali ulikuwa, mkutane na yeye, wewe unaondoka, unaenda place nyingine. Kuwa patient. Kuwa patient. Kuna watu walisubiri. Kwa Biblia kuna watu walimngoja Mungu. Mashujaa wa imani wengi walimngojea Mungu na wakamuona. Abraham alihave kuwait miaka mingi sana mpaka wife yake ndio akamtupisha mbao. Wife ndio akamuingiza box akamwambia ni aje, mimi sioni hapa kama kuna tumaini. Fanya kweli, jichanue sasa. Bwana apewe sifa. Mimi naona hapa si tukiisha.
Tumezeeka, miaka imeenda. They did not wait patiently. Bwana Yesu asifiwe. Na no wonder hizi shida zote wako nazo, because God akikuahidi kitu atakufanyia. Ni up to you sasa umungoje. Si uanze kukimbia kimbia ukitafuta ujanja yako. Ujanja ya Sara ya kumwambia Abraham fanya vingine, ndio inaleta ile vita iko huko Middle East. Ndio iko huko. Na hao brother zetu. Maandiko nasema wakati huyu jamaa alizaliwa, Huyu jamaa Ishmael alipozaliwa, maandiko yanasema kwamba aliitwa a wild donkey. Atapigana mpaka na ndugu zake, kila mtu atapigana kila mtu, na hivyo ndivyo wako. Bwana apewe sifa. Because ya kukosa kuwa patient. Baraka zingine ukijikimbilia wewe mwenyewe, kujichukulia wewe mwenyewe, zitakuletea shida. Lakini zile unamngojea Mungu, akiziachilia, akizirelease namna hii, hakunanga machozi. Maandiko yanasema kwamba baraka za Mungu hazileti machozi. Zile Mungu mwenyewe ameachilia mwenyewe hazitakuletea machozi. Be patient. I waited patiently for the Lord. Ni nini? Ni nini inakosa wait patiently? Mahali ulipo umuite, mwambie Bwana nimekuita. Bwana anakujua. Anajua kile kitu unapitia yote, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua kile kitu mzuri na wewe. He is a good God. Our God is a good God. Ni Mungu aliye mwema. Mi wakati nilikuwa napitia hizo mambo, nilikuwa napitia kwa moyo wangu nikijiuliza, mimi Mungu, si nimekutendea hii, nimefanya hii na hii na hii na hii na hii, mbona sioni kile nilikuomba? Najua sisi imani tumeweka juu, tumeweka imani juu. Hey, even to the point ya kuchora mpaka manyumba zetu tunachora. Unaichora nyumba, unachora mpaka kagari kamekaa pale nje na vision. Kama vile nasema ati write your vision in big letters so that who tarries, Who tarries may tarry with it. Bwana apewe sifa. Ati andika maono yako kwa herufi kubwa. Tumeandika hizo maono kwa herufi kubwa, but we are not seeing Mungu akitenda. Bado ukiangalia nyuma unaona kweli Mungu yuko na anaendelea kukubeba. Bwana Yesu asifiwe. God is a faithful God. He is faithful. Mungu ni mwaminifu. Mimi nimekaa nikaona uaminifu wake. Nikaona hata hey, unajua nilikuwa naangalia hivi mimi nilikuwa nikiomba ni kama maombi ya kuteta. But God akanifungulia vitu zingine mingi sana. Akaniambia hizi vitu zote unalilia, hizi vitu unataka hizi. Nikikupatia. Ananiambia if you gain the whole world and you lose heaven, utagain nini? Nini utakuwa umegain? Akawa anauliza maswali kama hizo. Na akawa akiniambia hizi vitu zote hizi Daudi alikuwa nazo, lakini mwisho alirudi kusema nini? Ni Sulemani alirudi kusema hizi vitu zote ni nini? Ni vanity of vanities. Kwa hivyo kitu uko nayo ya maana ni wokovu. Mpendwa, kitu uko nayo ya maana katika maisha yako ni wokovu. Hakuna kitu kingine cha maana kama wokovu. Ati uko na assurity, uko na assurance ya kwamba hata wakati utakapotoka kwa hii dunia kuna mahali unaenda, mahali pazuri. And I love internet kwa sababu internet kuna wakati niliona kapicha kengine ka heaven vile inakaa, my, my, my. Na ni expression ya mwanadamu. Dhahabu tupu. Huo mji ni mji wa dhahabu. Niko naangalia hivi nasema huku ndiko tunaenda. Mahali kunasemekana there will be no night there. Hakutakuwa na magonjwa. Angalia wasema kweli hizi vitu zingine ni bakshishi hizi tu. Hizi vitu tunapitia hapa duniani. Hizi. Si mliona ule kiongozi wetu mshujaa, yule shujaa wetu. Do you know that guy, zile vitu aliacha? Mnajua? And he had power. He had power like president mwenyewe. Hata kuna president mwingine ashaishi kwa hii Kenya. Hata sijui kama ni Kenya ama ni Afrika. Ashaishi kwa heshima kubwa kama huyo. Hakuna.
But zote aliziacha hapa. Mtu wa Mungu, tosheka na hiyo kitu uko nayo. Tosheka na hiyo uko nayo. Na uendelee kumshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake. Mwambie Mungu, ni mimi nimetosheka. Na kile mahali umeniweka, I'm contented. Nimetosheka Mungu. Kwa sababu utatamani mambo mengi makubwa and then you get compromised. Uweke wokovu chini kwa sababu ya mambo za hapa duniani. Mimi Mungu nilimwinulia mikono nikamwambia Mungu, mimi nisamehe. Nisamehe, nisamehe kwa sababu ya kuteta. I know you are a good God. I know you love me. And I know your love to me endures forever. Kwa sababu hata ninapoenda kufanya dhambi, nimekwambia upendo wake ni unconditional. Wakati ninapoenda kufanya dhambi nikikurudia unanichukuanga. You accept me. Unlike mimi na wewe tukikosana. Nimekwambia kuna watu tulikosana na wao mpaka wa leo. Kuliangana tu mkono tu namna hii. Because nilimsamehea. Nilimsamehea, sitaki kumbeba, lakini siwezi mtrust tena. Siwezi kuwa karibu na yeye na urafiki sana hivyo, kwa sababu yani upendo wangu na yeye ulikuja kuwa na mipaka. Bwana apewe sifa. Lakini kwa Mungu hakuna mipaka. Upendo wake hauna mipaka. The love of God. The love of God. The love of God. And finally nikimaliza, 1 John chapter 4:16. And so we know and rely on the love God has for us. And so we know, na sasa tumejua na tunategemea huu upendo ambao Mungu ako nao juu yetu. God is love. Maandiko yanaendelea kusema kwamba Mungu ni upendo. Whoever lives in love lives in God. Whoever lives in love, God lives, ama he lives in God. Whoever lives in love lives in God. Yoyote ambaye anaishi na upendo, Mungu anaishi ndani yake. This is for the church. And this is serious. This is a serious matter. Mungu anatunenea leo vile jinsi anavyotupenda, tupende wengine hivyo, ndiposa atapatikana ndani yetu. Maandiko yanasema kwamba yeye ni upendo. Mungu mwenyewe ni upendo. Na wewe labda unaonanga mtu, wakati mwingine unaona mtu, unaona ni kama si mtu, huyo mtu unasikia tu kumchukia tu, because kuna watu chukia tu mtu tu bure tu hivi. Wakati mmoja, let me tell you a story. Wakati mmoja nilikuwa nimekaa pale kazini kwangu, nimekaa tu. Nimekaa tu. Kuna mama alikuwa amekaa kwa stage, amekaa anangojea gari. Mimi nimekaa. Unajua sometimes God kupeleka mahali pengine ujionee. Unajua mimi nilikuwa nasema niko nimekaa hapo nje kwa biashara yangu, nimekaa nje, nilikuwa nasema hii ni wide screen. Niko kwa ki wide screen, ki 3D tena kwanza. Ni 3D, niko kwa 3D ninajionea vile mambo inaenda. Mungu ananionyesha. And so mama alikuwa amekaa kwa stage tu, amekaa namna hii. Mama mwingine akiwa na mimba amekuja na ameshika katoto kingine kadogo tu, amekashika tu. Wanatembea, wanatembea, wanatembea taratibu tu. Wakakuja wakapita mbele ya huyo mama. Ni si mama mzee, ni mama tu rika, ni mama tu wa rika tu. Huyo mama alimwangalia namna hii vibaya, akamwangalia juu chini, akamwangalia juu chini. Ni kama wanajuana, mimi sijui kama wanajuana ama hawajuani. Lakini alimwangalia juu chini, akamwangalia juu chini, akatema mate. Nikajiuliza, Mungu ni nini unataka nisome na hii? Nikauliza Mungu, nini unataka nisome namna hii? Mungu akawa ananiambia kwamba unaweza kuona ukitembeanga kwa barabara namna hii, unafikiri ni kila mtu anakupenda. Si kila mtu anakupenda. There are some people hate you. Bwana apewe sifa. Kuna watu Hawakupendi. Kuna watu hata labda hata hakujui, lakini kuna hey, ako na hiyo spirit, ako na hiyo spirit yani asikupende. But jua kwamba Mungu anakupenda. Jua kuna yule anakupenda. Wa maana zaidi ni Mungu ambaye anakupenda, si mwanadamu. Mwanadamu ni leo yuko, kesho hayuko. Tafuta upendo wako na Mungu. Tafuta uhusiano wako mzuri na Mungu. Ufanye vile hili neno linasema. God is love. Whoever lives in love lives in God. Live in love with God and with men. Leo ninakuambia hii, wacha kuchukia mtu bila sababu. Mpende mtu yoyote yule, maana these people, they are gates to your destiny. Kuna mtu hana pesa, hana pesa na hawezi kusaidia na kitu yoyote, hana do yeye, lakini jua huyo ni mtu, ni mlango wako wa kwenda destiny, kwenda mahali pengine. Huyu mtu mnamkasalimia naye, huyu mtu kuna kitu anaweza zungumza juu ya maisha yako na uone umepasua. Anaendelea kusema and God in them, Mungu anaishi ndani yao. Anasema verse 17, this is how love is made complete among us so that we have confidence on the day of judgment. Na hivi upendo ndio unakamilika miongoni mwetu wakati tunapopendana, wakati tunapopenda mwingine, wakati tunapomjali mwingine. Hivi ndivyo upendo unakamilika, tukingojea siku ya hukumu, kwa maana siku ya hukumu inakuja. Ole wako upatikana upendangi watu. Na ndio kanisa inafaa kuwa mahali kama kanisa unafaa kuwa mahali ukikuja unasikia umependeka na kila mtu. Haijalishi vile umevaa, haijalishi vile unakaa, lakini unafaa kuwa unakuja mahali hapo unasikia unapendeka. Wewe ambaye usalimiange mwingine wewe. Mimi kama ushaikuwa kwa hii kanisa nisijai kusalimia, tafadhali forgive me. Labda hatujai kuwa cross moja na path moja, yani hatujapatana na njia moja. But mimi moyo wangu ningependa kukupenda wewe, because hivyo ndivyo Mungu anataka. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Wakati huu upendo tutaonyeshana hivi complete, tukingoja siku ya hukumu ikuje. Ati in this world we are like Jesus. Kwa hii dunia sisi ni kama tu Yesu. Yesu alikuja kwa muda wake na akaenda. Pia wewe unakuja kwa muda wako na uende. You are a Christian. You are a Christian. Become like Christ. You are Christ-like. Kaa kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kama Yesu. Penda wengine. Usitake kuona wengine wakiteseka. Unajua kuna watu wanaangalianga wengine wakiteseka wanasema hiyo ni dhambi zake. Ni dhambi zake, wacha ateseke, hiyo ni dhambi yake. Hata ombangi, hata kujagi kanisani. Hata atoangi sadaka, ndio sababu anateseka. Why judge? Usijudge mtu. Muonyeshe upendo, muelekeze katika njia, mwambie tuombe. Mwambie tumtolee Mungu, mwambie tumfanyie Mungu kazi ili maisha yake isisonge vile. Bwana apewe sifa. Maisha yake isiende mbaya. God alitupenda vile si tulivyo. Then there was a story. Jamaa mmoja alikuwa mdosi sana, mdosi. Nataka uchukue tu hii example. Upendo ya Mungu vile ilivyo. Ya jamaa mmoja alikuwa mdosi sana. Jamaa alikuwa mdosi, akawaita nyi wote, akawaambia kujeni, kujeni nyi wote. Endeni mkapeane hii habari kwamba yoyote yule atakuja kunoko kwa mlango yangu na ako na deni, anoko mlango yangu hivi na ako na deni, ninamlipia hiyo deni yake yote. Nitamlipia hiyo deni yake yote. Yoyote ako na deni. Watu wangapi hapo wako na deni? Najua watu wako na madeni hapa. Kwanza vile hii nini iko saa hii, hii nini, hii economy vile iko saa hii, watu wako na madeni, ninajua. Mafuliza, KCB, sijui gani, zote.
Na zingine ni fuli zile zinaitwa Zenka nini, mbona zinakujaga tu kwa, unaambiwa kopa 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 pesa. Mimi najua watu wako na madeni, uende uknock tu hivi akulipia deni yako. Wengine ni rent, wengine ni nini, eh? Wengine hata ni dowry, wengine hata hawajalipa dowry. Bwana Yesu asifiwe. Madeni watu wako nazo. Hakuna mtu ana deni hapa, ninajua. Kuna deni ya jirani. Bwana apewe sifa. Hata unapiganga saa ingine unashindanga ile njia utapitia kwa sababu deni uko nayo. Bwana apewe sifa. Akasema yeyote atakuja kuknock namna hii kwa mlango yangu namlipia tu deni yake. Wewe utakata hiyo deal? Wewe niambie tu kweli. Brenda, wewe ukisikia mtu ukienda tu kwa mlango yake tu namna hii, mwambie ile deni, ile shida uko nayo, ile deni uko nayo anakulipia, utakosa kwenda? Basi God anasema namna hiyo. Anasema sisi wote, sisi ambao tuko na madhambi, sisi wote tuko na madeni, tuende kwake, tubishe mlango. Tubishe tu mlango tu namna hii, akifungua anatulipia deni letu. Hii si ni opposite ya vile anasema kwamba niko mlangoni nina knock. Sasa anasema hivi, sasa mimi niko mlangoni, kwa moyo wako nina knock, unifungulie. Mimi ni mdosi wa wadosi wote. Ukinifungulia tu namna hii, nikiingia ninakula na wewe na ninakunywa na wewe, ninakulipia madeni yako yote, shida zako zote ninazichukua. Si ni kuamini tu, just believing in the word of God and you start living a better life. Bwana Yesu asifiwe. Ati hata kama hizi vitu zitakuja zikae namna hii, zikae namna hii, unamwachianga yeye. Salisema njooni nyinyi nyote ambao mko na mizigo mizito, mumelemewa, njooni kwangu nitawapumzisha. Hiyo mizigo yote unampatia. Unamwambia Baba, nimekuja, hii mizigo yote ni yako, chukua. Mwana mpotevu wakati alipobonda mali yake yote huko, akabonda kila kitu. Maana wengi wetu sisi ni wana wapotevu hapa, wengi tuko hapa ni wana wapotevu. Wakati tuliponda mali yake huko, aliponda na akaanza kuhisi kukula na nguruwe, akasema a, narudi kwa baba yangu, babangu ni tajiri, sifai kuishi namna hii. Na akafunga safari kwenda kwa baba yake. Pia wewe funga safari ya imani, rudie Mungu, mrudie Mungu, mwambie hii mimi ninapitia saa hii Mungu, ninajua kwa sababu nilikuasi, ninajua kwa sababu kwa wakati ule ulikuwa unataka nifanye hivi nilikosa kufanya. Sasa nimerudi kwako, nimerudi kwako sasa Baba, nimejitoa nikufanyie kazi, nimejitoa Bwana, unitumie, nitumie sasa kama mfanyikazi wako. And Mungu anasema hivi, hata sitakufanya kuwa mfanyikazi wangu, nitakufanya kuwe rafiki yangu. I'll make you my friend. Hallelujah. Our God is faithful. Is faithful. May I try to be honest with God. Tell him, God, mimi mambo mimi Mungu nimepitia, mimi nimeona nikipitia haya na nimekuwa mwaminifu. Hata kama sijakuwa mwaminifu 100%, lakini Mungu wewe unajua 100% yangu ya uaminifu kwako, unaijua. Lakini Bwana, angalia ile maisha ninaishi, maisha ile ninaishi saa hii. Simama na miguu yako. Napoalika praise and worship. Nataka ujipeleke tu mbele za Mungu. Thank you Jesus. Na nilisikia mama ametuimbia wimbo hapa. Hey, sikujua mama anaweza imba. Kwa hii nyumba kuna gifts. Watu wache kulalisha gifts. Takes the stage, Lord, and have your way. Oh Jesus. Oh Jesus. Inua tu mikono yako juu. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie tu Bwana ni asante. Usikubali complain, mwambie Bwana tu ni asante kwa neema na kibali chako. Asubuhi ya leo nimejisalimisha mikononi mwako Mfalme. Ukachukua ushukani katika maisha yangu. Maana nimejua kwamba Bwana unanipenda.
Nimejua kwamba Bwana wewe ndio tegemeo langu, siwezi bila wewe mfalme. Bwana, ninajua kwamba wewe ni ngome imara katika maisha yangu, hata ingawa nitapitia kwenye bonde la uvuli wa mauti. Oh, ninajua mabaya hayatanipata, maana wewe uko na mimi. Mwambie Bwana, ninajua uko na mimi siku ya leo. Ninajua Bwana unaniwazia mambo mazuri. Ninajua Bwana uko na mpango mzuri juu ya maisha yangu. Ninajua Bwana unanipenda siku ya leo. Mwambie Bwana, ninajua unanipenda. Ninajua uko na mpango mwema juu yangu. Ninajua kwamba sitaangamia nikiwa na wewe. Oh my God, I have put my trust in you, and those who put their trust in you, oh God, you shall not let them be ashamed. Ninajua kwamba Bwana utakubali niaibike, maana nimeweka matumaini yangu kwako. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, oh, inawezekana maisha yako ikabadilike siku ya leo, maana Bwana yuko mahali hapa. Bwana ni Mungu mwema, Bwana ni Mungu mwema, upendo wake ni wa tangu milele. Thank you, Jesus. We give you praise and we give you honor and adoration because you are our God. Oh, Rabashekatalaba. Bwana, ninakungoja kwa subira, ninakungoja kwa subira. Ninajua Bwana unakuja katika wakati wako. Ninajua Bwana wewe ni mwema katika maisha yangu. Bila wewe siwezi, siwezi chochote bila wewe Bwana. Upendo wako Bwana ni mwingi, umenizingira na upendo wako Bwana. Oh, nasema asante kwa maana Bwana umenizingira na upendo wako. Oh, rakakakaladades rekekeketeledadabai. In the name of Jesus Christ. Oh, shakakakakatarabai. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Bwana. Umetukuka juu zaidi, umeinuliwa juu zaidi, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Uaminifu wako ni wa tangu milele. Asante Bwana, maana ulinichagua. Oh my God, mimi sikukuchagua, wewe ndio uliyenichagua Mfalme. Oh my God, ukaja ukanitafuta katika dhambi zangu, na siku ya leo Bwana umenisimamisha wima. Siku ya leo Bwana unajivunia mimi ni mtoto wako. Siku ya leo Bwana umenipenda, umenipenda zaidi. Nimeona upendo wako Bwana, nimeona upendo wako Bwana, nimeona upendo wako Bwana. Wewe ndiyo tegemeo langu, nikimbilie nani? Nimkimbilie nani? Ila tu ni wewe Bwana, Mungu wa wokovu wangu.
Yeah. Tunainua sauti zetu tukisema wewe ni mwema, wewe ni mwema, yeah. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu. Ah, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Mungu wetu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu wetu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Mungu wangu wewe. Wewe ni mwema. Shata papa papa. Wewe ni mwema Yesu, haulinganishwi na chochote, haufananishwi na chochote Bwana. Wewe ni mwema. Hey! Shata baba baba baba. Rekata la dada baba baba baba. Father, we raise our worship to you. We raise our worship to you. Tunainua sauti yetu Bwana kusema wewe ni mwema, haulinganishwi na chochote, haufananishwi na chochote Bwana. He Bwana, mfalme wa wafalme, uliyeumba mbingu na nchi Bwana, uliyeumba binadamu Bwana, tunakuabudu siku ya leo, tunaliinua jina